Hi, what's up, everybody? Welcome to today's tea. The show is Chit Chat. My name is Philin Jean, and of course, you see me here on a day like this, just know I'm not alone. I have the gang gang with me right here in studio, and they brought some heat. Let's meet my co-host for today, starting with the one and only Ghetto Prince, or is it Ghetto King? Ernest Bantu, itakuwaje?
Mko fiti. Karibuni sana bana.
Right.
Ni ule wakati manzee wa kachai, tumekam through. Asanteni manzee kukaa tu chini kutuangalia. Tuna appreciate sana manzee. Ni ile wakati wa kachai. Ernest Bantu is my name.
Amazing. And of course, we have a rapper who is also a tech head. Na ako studioni na sisi, he goes by Ronald Royce. Itakuwaje? It's been a minute.
Yeah.
Sijakuwa na wiki mbili. Mambo.
But then nilikuwa nimekumiss Philin, but we have a problem.
Si ndio? Me too. What happened?
Arsenal wanapiga hata mwizi apigangu hivyo. Arsenal wanapigangu eji.
Nini tena hiyo?
Wametandikwa? Hata sijajua.
Hey, Arsenal. Ay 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 ay.
Naona Alan mmetandikwa na hajaongea. I'm like, hata sijajua kama kulikuwa na game.
Ah, nini nini?
Ah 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 ah.
Lakini Chelsea, mnaongea na Chelsea mlifanyiwa ile kitu.
Ah, nimevaa jezi. So feeling kitu yani
Ah ah.
Chelsea
sikia
Ah ah.
mlitolewa kwa inaitwa Carabao ama inaitwa nini?
Ni mimi nilikuwa najiintroduce. Ah ah, tulikuwa tunajiintroduce.
Ah, oh.
Tulikuwa kwa introduction.
Unaanza moto na huwezi zima.
Oh, by the way, guys, I go by the name Ronald to the Royce, and as usual, it's on a Sunday. So thanks for watching this show. And Philin has got the menu, so let's check it out.
Exactly. And of course, if you're watching at home, you can now stream us live. You can head over to Y254 Channel that is on X. We have a streaming link. Just go to the pinned post and you can stream us live. Take us with you wherever you are going so that you never have to miss your favorite show. Hashtag is Chit Chat. Na vile si husema tea room
It's officially open.
is officially open.
open. Let's sip some tea na tunaanza na some Kenyan tea.
Yeah.
You know, we are global and we are local. And unfortunately, we are starting with some heartbreaking news where veteran Kenyan broadcaster Leonard Mambo Mbotela, known for his iconic radio voice on the show Je Huu Ni Ungwana, passed away on Friday this week at the age of 85. Now, his death was confirmed by his family after a brief illness. Mbotela, a media legend, left a mark on Kenyan journalism and broadcasting industry. His legacy will continue to inspire future generations.
Jambo mtazamaji, karibu tena katika masimulizi haya ya Je, Huu ni Ungwana? Mimi ni Leonard Mambo Mbotela.
Kolola kolola, embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Bauba na mazoea, uwe wangu wa milele. Bauba na mazoea, uwe wangu wa milele. Tena kolo kolola, kolo kolola, kolola, kolo kolola, kolo kolola, kolola. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Bauba na mazoea, uwe wangu wa milele.
Kama hata haitanipatia kazi, lakini inakumbuka tu kwa njia ingine, na pia kuwe na kumbukumbu ya maisha yangu, kazi yangu, vile nilivyofanya, ili vizazi vijavyo viweze kujua kulikuwa na mtu anaitwa Leonard Mambo Mbotela, alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo nitafurahi sana, na ikiwezekana niweko pale kwa museum, ndio watu wakija kutoka ng'ambo, wa Kenya pia waweze kuona picha yangu pale na wasome.
Museum.
Right, amazing, man. Thank you so much for those videos. But may Leonard Mambo Mbotela rest in peace. We are actually sending out our condolences to his family, friends, and of course, fans. Leonard was loved by everyone. A lot of people loved Leonard Mambo Mbotela. May he rest in eternal peace. And just to start with, hizi streets tulikuwa tunapatana naye huku humu ndani. If you've been to KBC, you know he used to frequent here all the time, and he was an amazing person, a sweetheart, by the way.
All right, can you talk about him? Amesema anataka kukumbukwa. Unajua, sababu when you talk about journalism in Kenya, hawezi ongelea bila kutaja Leonard Mambo Mbotela. He's been one of the people who are hao ndo walianza. Unajua walianza kwenye industry, wameinspire a lot of people including all of us that are here today. And amesema anataka kukumbukwa, hata picha yake iwekwe museum when people come to Kenya waone, Leonard was here so that he can inspire future generations. And I feel like even online niliona hakuna hata mtu alikuwa na kitu mbaya ya kusema. A lot of people said that he had content. Unajua, like ni ule mtu ambaye alikuwa anaongea, je, huu ni ungwana, alikuwa anafunza. Like ni show but ilikuwa inafunza maadili. Unajua maadili, Bantu?
Hey, manze jo, ndakosaje kujua maadili bana?
Bado anajua madini.
Eh? Eh?
Maadili, aha.
Maadili manze ni character. Hata ni translate ndo ujue. By the way, mimi namkumbuka. Namkumbuka. Kila mtu ako na pata namkumbuka nayo.
Yeah.
Najua, but mimi namkumbuka specific na 1982 ile venye gava ilikuwa inajaribu kupinduliwa, akiambiwa aseme hivi, aseme hivi, unajua vitu kama hizo.
Ochuka. And
Aliplay a big role sana kwa hiyo story.
as you were talking about that, my dad's name is actually Ochuka.
Whoa.
So anytime I'd go anywhere, kila mtu alikuwa ananiuliza, "Ochuka, ngoja, let me, are you related to?" No, it is not that Ochuka.
Wait, wait.
It is a different Ochuka. Sawa.
So your dad also was from the army?
My dad, funny enough, hiyo wimbo umeona Leonard Mambo Mbotela akiimba, the band he was with, Maroon Commandos.
And I wanted to say that.
Oh.
I wanted to say that.
My dad was part of Maroon Commandos, funny enough. So that Ochuka wa Maroon, sio Ochuka wa
So I...
Ochuka wa Maroon
Wow.
the Kuu.
tuko na mtoto nilikuwa niseme hivyo Ochuka wa Maroon tuko na yeye mtoto wake hapa.
Pilot.
Nilikuwa niseme hivyo lakini akaamua niseme, ni sawa tu.
Hey.
Unaona?
Kwa hivyo tuko na celeb hapa.
Aya, ngoja, ngoja. Kwanza, Ron, why are you just catching on right now?
I've never heard about this. It's just shocking.
Seriously?
Oh, wow.
Yeah. It's something new.
Okay, but Nivila, I don't think we talk about it. Bantu, I think because, yeah.
Me, I know.
No, how?
Because I've known you for more than 20 years.
Bantu amenijua for, yeah, Bantu has known me for a long time.
But feeling I'm too much closer than you than
Yeah.
Ron, you've known me for 10 years.
Bantu.
Yeah.
Bantu has known me for 2 decades.
For life.
More than, unaona nimemjua kitambo.
2 decades.
But no, but who is part of your heart if not me and Bantu?
Ah, sasa wewe, hebu let's focus.
Alafu pia yeah.
We are talking about the late Leonard Mambo Mbotela.
Mambo Mbotela.
That is who we should be focusing on right now.
Yeah, yes.
Yeah.
Sasa nilikuwa nasema hivyo.
Sorry for interrupting you. Yeah.
Haina noma, iko sawa. Bora upate memo. Saa mi namkumbuka na hiyo na hizo stori za je, huu ni ungwana nini nini. Alafu yeye ni legend pia KBC. Hapa penye tuko by the way saa hii, penye tuko saa hii yeye ni legend huku na ni Kenya mzima.
Sana. Sana.
So hakuna msee anaweza ongea kitu mbaya kwa Leonard Mambo Mbotela actually, unless pia tu yuko sawa.
Mazee. Kabisa.
Unless tuko tu na stori zako zenye utatuambia, but ni legend by the way.
Yeah.
Acha tuseme tu RIP. Ameenda pia na ile age poa yenye msee anafaa tu kwenda atulie. Si tunamcelebrate, we are not mourning juu ameenda ile age ya celebration. So basically mahali tuko sisi kama young generation tunamcelebrate manze vitu zenye alidu Kenya.
Kabisa, kabisa.
Yeah, ni legend na ni hero.
A hero.
Yeah.
And I'm really, really hoping and I'm praying that they'll give him a good funeral. Najua ile vile kila watu wanapewanga a step maze, I'm
Good send off.
But kitu si understand, mbona azikwe Lang'ata?
really.
I had something like that.
No, he was, okay, I don't know about his funeral, but najua amekuwa akiishi Lang'ata. So maybe because sijui kama,
Mbona azikwe Lang'ata? Unajua hero hafai kuzikwa Lang'ata. Hero hafai kuzikwa place yenye kama kwake, una get kenye najaribu kumean.
yeah.
Juu kuzika hero Lang'ata manzee, hai make sense. But ni maybe ni family najua.
We don't have a heroes corner in Lang'ata? I'm just asking.
Hata kama iko, but manzee unajua kuna hero hafai tu kuzikwa la. Like unajua hawa watu wabigi wabigi Kenya wenye wame do something for the country.
But listen, as far as we are concerned, bado ni rumors, it's still not confirmed. So we'll wait and see.
Okay.
Then we can judge, ndio?
Yeah.
For now, bado haijakuwa confirmed.
Okay.
Anyway, Ron, how do you remember, wow, Leonard, Renard?
Lena. I know it's because of Ronald and Leonard.
How do you, Ronald, Manze,
I know.
Amekaa na
kitanza ndimi, tongue twister right there.
uongo. Kukaa na watu wa mlima. Kukaa na watu wa mlima. Ameanza kumpeleka na ngeli ya r, r.
Kalaled.
L na R inaleta noma.
Inaleta shida.
Kalaled. Anyway, I think the curtains might have fallen on Leonard Mambo Mbotela, but now his legacy still reigns or lives on, because we might have lost Someone, but we are still maintaining a certain character traits with him. I know there are people who have been always wanting to be one Leonard Mambo Mbotela because he's inspired. In fact, I went for journalism classes because of Leonard. So the only thing I could remember Leonard with is 1982, as Bantu has put it.
Bantu has said.
Because when he was narrating this, it was really heart-wrenching because it was the worst part.
I know. Unaongea ni kama ulikuwa ukisikiza. It was heart-wrenching. Si umeona tu kwa vitabu na ukaona videos
Yes.
Kuna ile passion amefeel pia.
zile za VOK.
19?
Aliona na akafeel.
Okay, was it 1982?
Ama Ronald 1982 ulikuwa ushazaliwa.
I wasn't born.
Unajua tunaweza kuwa tuko na mzae studio na tujui.
No, no, no.
Ron alikuwa na imagine kwanza alikuwa hata ashamaliza chuo.
Was it?
Sasa unaona
And thank God forever young. No, no, I ain't old yet. I'm just a Gen Z
alikuwa tu ni wenye
Unasema 1982 it was heart-wrenching.
from then.
Hey.
ranking ya alikuwa. Unaona mimi nimeongelea kama kitu nilifunzwa shule, lakini Ron anaongelea kama mwenye alikuwa hapo.
Alikuwa wazee, alisikia time when Kenya was captured for 6 hours.
No, I was just teleported. So that's why I will be able to see what happened then.
I know.
But anyway, RIP Leonard Mambo Mbotela and the whole, I think KBC right now, we are mourning because he was one of the best journalists we have ever had.
Yes.
In fact, by then it used to be called VOK.
Exactly. VOK, Voice of Kenya.
Yes, Voice of Africa, of Kenya, sorry.
Oh, all right. What is that?
So, Manze RIP.
Rest in peace. Man, and
Na ndo ilikuwa the only station in the whole country.
I know.
You can imagine the only so kila mtu alikuwa lazima amsikie tu.
Na ilikuwa inafungwa. Exactly. Anyway, may he rest in peace. We are sending condolences, of course, like we said earlier, to his family, friends, and his fans. And of course, to the people watching at home, naweza taka kujua, how do you remember Leonard Mambo Mbotela? Ni nini kitu moja unamkumbuka nayo? Mimi ndaishi kumkumbuka na je, huu ni ungwana? Alafu, he used to talk about it, na bado there are people who acted. It was more like a docu. So it was really, really actually interesting.
Yeah.
Ni kipindi na bado chafunza. Rest in peace. Now let's move on to another story.
Edutainment.
And Chebet, tunabaki nyumbani kwanza. You know how they do news, alafu tunaanza na nyumbani and then they'll do international news.
Ndo tunaenda international.
Man, so ha!
Alafu tuna fly.
So bado tuko home and then we'll fly, we'll fly.
Kwa nyumbani bana.
But right now let's talk about Chebet Rono, who has issued a public caution about the dangers of fake friends. She emphasized the importance of recognizing those who may not have genuine intentions. Now in her message, Rono encourages vigilance and discernment in social interactions to protect oneself from betrayal and deceit. We have videos.
What had happened was, you can even see how calm I am in the video. I was not expecting this, but people will do you like that. So, kaa tu chonjo. And we can only speak like this because I've healed. And I felt like if I posted it at the time it happened, and I would just have spiraled. But I said, let me heal. Let me be in a position where I don't care anymore. And so the guys sitting beside me, everyone's wondering why they did nothing. They were strangers. These guys were ganging up on me. When we had an argument, they were overpowering me. No one was listening to my side. Everyone was just shouting at me. Nikisema, "Unaweza shout na huko, wacha niende tu ni relax, buddy." So I went to sit alone. These two strangers came and they were like, "Rono, what's going on? Why are those guys shouting at you, Nini?" As I was explaining to them is when they attacked me. But these two strangers, see, I think they are angels because after
Right, so Rono has been talking about this. Na kwanza amesema, this incident I think happened sometime last year in September. I think last year, right? Last year or the year before last year. I'm not quite sure of the timeline. But sio kitu imefanyika saa hizi. Lakini amesema the reason why she's talking about it right now ni sababu she has healed. Ile wakati amesema angeongelea immediately it happened, she could not be able to talk about it because it was really heartbreaking. Ukisema uko na beshte, that is someone who is actually supposed to have your back. Mimi najua nikienda na beshte yangu mahali, I am safe. Like, if anything they have. But sasa beshte yako kama enda atakugeuzia, man. Like, that's why she's like, I don't have any friends anymore and it's okay. Can you talk about friendship, Bantu? Unajua male and female friendships are very different. So I don't know, from a man's perspective, tell us, mabeshte rada, washai kufanya vibaya?
Okay.
Mabeshte wengi, si mi husema hivi hapa kwa show, mnasema naongea mbaya. Ubeshte ya mademi inakuanga fake. Mnasema oh, unaongea ongea nini nini.
Surely, don't just generalize.
Okay, acha niseme 90%, 90%, na acha niseme 90%, alafu
I have some really solid friendships za madem.
99%.
wewe
Wewe, we si dem. Mbona unaongelea maneno ya madem?
uongele yako 10, eh? Hao wenye Philina anasema ni 10, wacha mimi niseme 90%.
Mbona unaongelea mambo ya madem? Mimi sijasema 10. I've said I have some very solid friendships.
Ah, wenye Si ndio solid ndo 10%.
1%. Ndio 1%.
They're not 10.
Ah, 10% ni mingi bantu.
They're not, no, they're not 10.
Oh, 10 ni mingi.
Eh.
Roho anasema basi ni nini?
Ni 99%.
Ni 1, amesema ni 1.2.
Wewe unaingilia aje mambo ya wasichana? Mnaongea mambo ya wasichana na
But we know, unajua acha nikwambie kitu moja.
Ako na umama.
mnawasi.
Philly, let me tell you something. Kitu jui kitambo before nipate mtu.
Yeah.
Sawa, when I was a single boy nikicheza cheza huko mtaani, I used to have many female friends, mabeshte, si ati madem zangu, mabeshte. Na unajua ukiwa beshte na mtu anakuambia kila kitu. Mademu wanakuja wanakuambia, unaona ule feeling. Sijui, as in dem anakuambia tu baya ya dem mwingine na kesho tena unamuona na yeye. Unaona, like sasa unashinda sasa huyu ni nini alikuwa anakuja. Anakuja vizuri anakuambia, unaona ule dem hujifanya sana. Sijui nini nini nini, ni best yangu tu lakini ule dem hapana.
Yeah.
Alafu kesho unawaona wawili kwanza wamepiga picha pale wako wameweka status, I'm like what is this manze? Hizo ni vitu maboy huwa wadu. So mimi nikikwambia madem ni fake, I've seen it. Madem unaona, alafu ukiangalia ubeshte ya maboy, ubeshte ya maboy ni ile saa mimi naweza ambia Ron, Ron ni aje uko poa, mimi nataka hivi na hivi, straight to the point. Kama ni ball tunaongea story ya soka, kama ni kenye nataka, kama ni loan manze, Ron mimi niko mbaya manze.
Kani loan utamkopa na atanyamaza. Hata enda kukutangaza.
Nijenge. So hiyo itakuwa madem. Dem akikupatia loan lazima ataambia tu ningekupea lakini unajua nilikuwa nimepea Ron 2K. Sasa kama unaona, ungenipigia mapema.
Ungekuja mapema.
So unaona azina anajaribu kuambia watu venye ako juu. Unaona madem yani wanakuanga tu na hiyo shida. Sasa unasikia hata uko na ngori aje, dem unaweza omba do ni mtu wako kama uko na umekatia ule dem anakuanga na do. Lakini ati haya madem mabeste zako naambia ati nisaidie nisaidie.
Philina anakuwa na do wewe.
Ne?
Wacha.
Hiyo ni noma. Juu lazima ataambia sijui nani, aambie nani, hadi mtu hajamuuliza.
Ah.
Unaona, alafu utasikia vitu zingine tu mob. Kama job tulikuwa tunachukuanga loans place tunafanya wera. Unakuta dem anakuja, ukikuja tu umechukua loan, alafu umekuja umepiga luku unasikia, manze hizi ni zile, hii ni ile loan yetu amenunua nayo hii kiatu. As in madem wanafanya mpaka unaogopa kuchukua loan. Madem wanakuanga insecure with everything.
Ah, yeah, wewe, don't say that about women.
That's why utasikia, alafu ukitaka kujua ngoja point yangu haijafika home.
Not every woman is like that. You understand?
Ngoja point yangu ifike home.
Aya, sawa, acha ifike.
Unaona? Point yangu ifike home.
Bado iko expressway inakaa.
Bado express haijafika home.
Iko expressway.
So sasa unaona mi sasa nikikutana na Ron, naambia aniaje, uko poa, tuende tuanze kuongea story nyingine. Lakini ukitaka kujua fakeness ya madem, si wacha uone wakimeet. Unaona si ucheka madem wakimeet. Juu tunacheka nini ni fakeness. Hi darling, hi babes, hi, hiyo ni fakeness. Hiyo yote babes ni fakeness.
Ita na
Sasa si watu tunaangalia wakiitana babes nasema haya nyinyi na hii baby yenu. Ushaiona mandume wakiitana babe? Huwezi ita ndume mwenzako ati ni aje babe. Uko aje. Lakini naona madem hi darling. Siku mbili tu darling unasikia kile kikwangi kibeshte yangu. Sijui ni azinaona vitu kama hizo. So mademu wengi wanafaa wa exercise kukua real.
Yeah.
Unaona, exercise kukua real.
Sawa. Point is home.
Oh.
Point is home.
Imefika home.
Si ndio? Ron, have you ever experienced that? Like, so, unajua wanasikia kama boy wanakuanga na code. Ati bros before
Bro code.
Bro code.
you know what.
Yeah.
But madam, mabeshte wa madem, okay, how do I say this? Your woman's friends, have they ever hit on you?
So many times.
Well,
Let me tell you by the feeling.
Sometimes they say that is the problem some women friendships face, but men too. Kwani si pia machali kati ya mademu wa mabeshte zao. But I'm just saying, like, sometimes they say women do that a lot. So my experience.
But the feeling it's a month of love.
Alafu, how do you act? Ukifanya hivyo alafu rada.
Nikatiwe na best ya mama.
Best ya mama.
It's always tricky, but it also depends na huyo best ya mama anakaaje.
Already ashakujibu, already ashapeana jibu.
Anakaaje? Ina depend anakaaje. Unajua that's, let me not lie to you, Philin. There's some people who look
Mmesema dust is constant. Lazima.
kuna watu tu wanakanga tu juicy. Una get? As men, which is oh.
Wewe. Ni saa moja. Which juicy are we saying?
Ni kwencha, anasema ni kwencha. Leo ni ile kwencha. Kuna watu wanakaa kwencha.
Kuna watu huwezi resist, huwezi resist. Hata akikuja utaambia tu mama, hata kama ni wewe, put yourself in my shoes. Ah, huyu amekuja, what will you do? Mimi siwezi hepa. And do you know men, we are always weak in the eyes. So see excuse by the way.
Kuna hiyo ni excuse.
Unajua that's why if a man gets old, they don't see, right?
So the woman takes advantage of that, najua atazeeka na hataona warembo wengine wadogo wadogo, right? And that's what happens. But since it's a month of love, I'll send my love to all the females. On the contrary, Bantu was saying a very good point. When women meet, unaonanga venye wana meeting alafu unasikia wanaruka ruka, ana hug, ha. With men, that is all fakeness. Just the same way Bentao amesema, hey, babe, unajua, mazi nimekumiss. I've not seen Alan for the past 70 years. I hope hujafika 70.
Wanapatananga, but excuse my French, wanapatananga unasikia cheki hii umbwa, hivyo ndio wanaume upatana. Like wanatukana.
Maze, ebu ona hii ng'ombe. Maze umepotea aje? Ona venye
Na wewe ni mtu hujaona for a whole year, surely.
Cheki ifala, kwani ilikuwa wapi?
Saizi unamuenjoy mpaka zile slippers amevaa hazina kamba, unaambia angalia vidole zako mazee. Hata slippers unanga kamba ni vidole zinashikilia hivi raba.
You know what?
You know, that's how we G.
But all in all, there are some solid female friendships. I have experienced that. I have some really, really amazing friends in my life. So, Miss Jim nasema nini, by the way?
But pia feeling kidogo, that doesn't mean wanaume pia hakuna fake.
You know what? I digress.
We have fake male friends wako.
I know.
Ni venye percentage sasa ni ndogo, lakini wako.
Ni vile tu Karo hayuko hapa kutetea madem, so I
Na
Karo unajua pengine ame experience wengi kutuliko.
will let it slide, you know. Ni vile Karo hayuko hapa. You know what the hashtag is CHITCHAT. Keep talking to us. As a woman, have you ever experienced fake friends? Ushaipitia, ushaikapitia na madem, hata wanaume pia. You can also share your experiences. Madem wamekushow nini mtaa? We are talking about friends because, okay, but Rono, anyway, she didn't entirely say ati hao mabeshte zake walikuwa mademu wote. Kuna pia wanaume hapo ndani. But anyway, you know what? We move on to the next story, but we'll love to hear your opinion and your experience. We'll read it at the end of the show. But right now, let's talk about another story where Kennedy Rapudo and Jimal Rohosafi have engaged in a public online dispute. Now, Rapudo accused Jimal of failing as a man and rather as a leader during his marriage to Amber Ray and Amira, leading to their conflicts. Jimal hit back, labeling Rapudo as an idol and unworthy of response. Now, this exchange has stirred significant attention on social media platforms. Let's have a look at the video.
That Jamal has been financing and even paying rent because for some weird reason Rapudo has not been able to be financially stable. I don't know.
Yes.
There's a split of bills, and I think you saw it as well.
Of bills or whatever it is. I did, and I never responded. I can't respond to rubbish. I saw that someone wrote that sijui he gives 500K or whatever. It's not even close to the bills in that house. We have 4 children, including Africana. All of them go to British system schools. Do you know how much it costs per term?
How much?
Almost 1 million. Ask anyone who's in a British system, it's an expensive form of education. So what will 100,000 shillings do to me or to us? What will it change? Nothing. Shopping only in that house every month is almost 200,000 shillings every month. Amber Ray does not even buy salt. Not because she can't afford.
But
No, it's my duty as the man.
come on, come on.
I'm responsible. It is my duty to pay for those bills. Amber Ray has professed over and over again. Yeah, is it date mtu mwenye hana pesa? She's allergic to broke men. So why will I be the first broke man that she's keeping? Eh? Why will I be the first broke man that now she wants to keep? Some of these things don't make sense, if you ask me.
In your
Wow.
All right.
Punchlines.
Me, I'll not talk. Mambo ya wanaume mimi sitaki kuingilia. Hebu wanaume wa deal na mambo yao. Bantu.
Yeah. That was a boxing ring, my friend.
Kitu kwanza nani anafaa kuelewa, nani Rapudo? Ni Rapudo hataki kuheshimu waliotangulia. Unajua kuna waliotangulia, wape heshima yao waliotangulia mbele yako, if you know what I mean. But this is a Luo man manze, unasikia bragging rights anakuanga nazo. All Luo men wanakuanga na bragging rights. Manze huyu jamaa unasikia venye anafanya mpaka mademu wetu. Juzi mlikuwa na Karo hapo, ulisikia vile Karo alikuwa anasema, Mungu anipe mwanaume lakini akuwe Mjaluo. Ulisikia Karo akisema juu ya vitu kama hizi.
Alishapata.
Manze mnafanya wenye sisi watu wa Bantu tunaonekana lazima tukue manilots ndo tupate watu.
What do you mean manze?
No, wait.
Mnatudhalilisha sana bana. Unaona?
Hey.
Huyu jamaa amebrag mpaka mimi na 4 million. Kwani wanasoma nini huko?
Hiyo ni school fee.
Yeah.
Wanasoma nini?
Wewe uko surprised na 4 million na kuna
Wanasoma nini?
4 million.
some school. No, but there are actually schools that pay more than
Yeah, 4 million.
Yeah, even more than that.
that. Kuna watu wanalipa like 3, okay, I don't want to say the school, but there are people who pay 3.6 million.
Okay, mkishasoma huko unasoma nini?
Aya, ni connections bro.
Ai.
Hautaikosa kazi, alafu hata it's not the same thing.
Unaona ile kizungu?
Kizungu gani?
You are not the same.
Ile kizungu naongea hapa sasa ni yake ya yenye anafanya nao nini? Homework.
Hapana, ni kugongwa. Ni kama mtu amenunua nguo tao na mwenye amenunua Gikosh. Manze ni the same, ni venye msee wa tao amemlipia rent kwa hiyo bizi yake.
Status. Status.
Hakuna mtu wa tao najua anauza nguo expensive juu analipa rent tao.
Hizi
Si ati ukinunua nguo tao ati umenunua origi.
maneno zingine lazima uexperience ndio uongee.
Yeah, ndio ujue.
Sasa unajua.
Oh, unajua British system ni nini?
Sikia, yeah.
Hii CBC, CB, hiyo B sio British.
Sikia. Unaona mtaani nimegrow. Mtaani nimegrow kuna hizo mashule. Sawa, mimi nimegrow Ungwaro. Na Ungwaro kuna hizo shule, kuna Briban iko Kawangware na kuna Rusinga. Ziko hiyo hiyo manze, I've been there. Naonanga hawa watoi wako tu sawa. Ni magari tu, ni magari tu ndo zinakujanga hapo expensive nini.
Unaangalia kwa fence, unaonea kwa fence.
But hawa watoi si ati wako vile.
Ingia ndani, ingia ndani, wacha kuonea kwa fence.
You know what? Focus. Achana na watoto wa shule international.
No.
Ron, let's talk about no.
Government should intervene. Government should intervene. Hii ni kuibia watu bana. 4 million.
Ron, let's talk about this.
Hapana bana.
Whose side are you on? Are you Team Jamal ama are you Team Rapudo in this case?
I'm Team Rapudo. Anytime, any day.
Nilijua, I knew it.
The Nilots stick together.
Anytime, any day.
The Nylons wameitana mkutano.
Yes, no. Let me tell you something, Philip. Amber Ray is allergic to broke men. So Bantu, don't talk. You are supposed to shh.
Yeah,
So you're part of the broke.
nimekubali hiyo nayo nimekubali.
You're part of this broke men Rapudo is talking about.
Yaani unaitwa hivyo na unasema umekubali kuitwa broke man.
Yeah, nimekubali. I'm a broke man. I'm a broke man.
Yeah.
Yeah, nimekubali Ron. Thank you so much kuambia Wakenya I'm broke. Finally.
Yeah. Let me tell you something, Bantu.
Yeah.
Do you know
You know what?
Haiko sawa.
4 million? Ukisikia mtu analipa school fee 4 million, you want to jump out of your skin because of 4 million. Umesikia shopping ni how much per month? Sasa unataka kuniambia, the other day we were talking about you.
Na bado Amber Ray anapewa girlfriend allowance every week.
Girlfriend allowance. I also do that to my wife. I always give her girlfriend allowance. Okay, wife allowance.
Of course, wife allowance.
Yes.
Yes.
So wewe kama umeacha Mama Chelsea anakuwa
Danganyweni tu mslide kwa hiyo DM. Mtakula shida.
So this
You know what?
Mtakula shida huko kwa Ron, shauri yenu.
Listen, hashtag is chit chat. Let's actually, you know what we are going to do? We actually cover one story before we take that break. Come on, Yaje. Now let's talk about comedian and media personality Oga Obinna, who has enrolled rapper Stupid Boy into a rehabilitation program aiming to guide him towards recovery. Now, the G-Bagga Jag hitmaker has struggled with alcohol for a while now, and this move suggests a hope for personal transformation. We have a video.
Obinna saizi ndio msemeji ameshikilia. Nilikuwa nakanga tu hapa, niko kwa wifi. Obinna akaniambia, "Stupid boy, unaweza kuja ufungue roho yako?" Kamwambia nitakuja nifungue roho. Mimi niko ghetto, ko ghetto. Kaniambiaje? Maliza kwanza rehab kijana, alafu nakupanga. Wewe unadhani nabambika aje? Hata sina pressure. Kishasikia mtu mwenye ana pressure. Mimi hata saizi sina pressure na life. Imagine hata sina pressure. Nimeacha pombe. Na hata unitusi. Mimi hata unatusi mtu mwenye Mungu ashamfungulia njia. Mungu ashamfungulia njia saizi. Saizi.
Oh my God.
But let me tell you something. People look at Stupid Boy and think he's dumb. He is not. I've interviewed Stupid Boy and he's very smart.
He's smart though.
He's very, very smart. Oh, unasikia ngoma anaimba. Like, can you listen to his flow and his rapping? Unasikiza mistari na ni amejiandikia. Bro, someone stupid cannot come up with that. But umesikia vile amesema shida imekuwa nze kamnyweso, you know? But yeah, wanasemanga the first step to healing is acceptance.
T-bag na jag. Acceptance, correct.
Ama? Yeah, let's talk about that. Mnaona ata transform life yake, given that amekubali, like, he's going to go to rehab and get well.
Philip, as an artist, let me speak as an artist. You know, at times, I think certain names that we give each other or we give ourselves shouldn't be what we are.
Yeah.
Because what Stupid Boy is trying to tell us is his name resonates with what he's doing. And that is very wrong. In fact, ukiangalia Redsan, The name was really there, right? Angalia watu kama Jua Kali. He was behaving like the sun, he was shining everywhere. So Stupid Boy, that name, my friend, you should drop it.
Aya. Umesema names carry power.
Yes, they carry power. You are not supposed to do. In fact, if you are a parent and you want to name your kid, give your kids names that will resonate to good things, not bad things. Because you see, that's what is it.
Umepitia wapi? Na vile tunasumbuananga nao unasema Mungu aliumba Adam na Hawa.
Oh.
Hawa ni wengi, hakusema Adam na hakuumba Adam na huyu.
Now you.
Sasa saa hii, eh?
No, it's only, I'm just trying to.
You have seen the light.
No, the thing is, umaisikia those learned friends or scholars. I'm just one of them.
Yeah.
That's all.
Ah, you know what?
I'm not bragging, Bantu. I'm not bragging.
Nacha niachane na wewe. Bantu umeitwa poor man.
It is.
Hebu ongea.
Yeah, okay. Sasa naona ni kama wanataka ni change jina yangu from the ghetto prince to the poor man. Haina noma.
Hapana, si ilikuwa ni Bantu, sasa jiite Nailot.
Ah, Nailot
Ndio ukuwe na
Amesema
na siwezi
pesa.
names have power, so huwezi jiita poor man.
na siwezi jiita Nailot. It has power, it has power.
Nailot.
Ah, sitaki kukuwa womanizer. Ukiwa Nailot unakuwa womanizer. Me, the names have power. Na ukiwa Bantu unakuwa faithful. So I don't want to be a womanizer. My name is Bantu. I'm not Nailot. Tafadhali.
People from the lake side, mtajitetea mkiwa upande gani?
Yeah.
No, it's because we are not poor.
Yeah, but history ya simple boy, ya stupid boy.
So
Yeah.
Manze mi nasikia tu poa akichange venye alicome through. Mi nilikwanza ngoma yake ilitushika sana manze, nikaona hii ni talent moja alafu manze ni mse wa ghetto na mi ni mse wa ghetto manze, huwezi jua venye nili nice. Mi una fit sana nikiona mse wa ghetto ana make it big, because unaona kitambo kwa watu wamefuatilia industry ya Kenya, unaona hizi majina unasikianga kubwa kubwa hizi Kenya na nini, hawa watu wote wako wa ghetto, hawa ni watu walikuwa wajiweza. So siku hizi tunasikianga mse ametoka Kibera, ametoka wapi, ametoka manze, mi usikiza juu kitambo kama baba yako hana kakitu ama hana jina unge make it.
Hao ndo wameshikilia industry. Haunge afford hata studio time.
Hata hizi majina bigi unasikianga ati Kenya ndo wanatesa, ndo walikuwa kusema roots zao, angalia walikuwa watu wa bigi, but saa hii unasikia msee ametoka huko hatumjui. So Stupid Boy alifanya tukanai. So hii mambo ya pombe pia tusare tu madre manze, pombe si poa.
Walai. Vijana tuwache miha.
Si poa. Kama sasa huko kwetu Ngongo wanaitanga pombe form.
miadarati. Pombe.
Kisikia form ujue ni pombe, si unitolee form. Manze tuache hizo, si form.
Na
Tupelekane na form za mboka, form za vitu za maana jo. Tuache hivyo jo.
All right, I would love to.
But Obinna asanti pia, kama tuseme Obinna amefanya job fit.
I may play role. We love that.
pombe si mbaya.
So shout out to Oga Obinna and shout out to Stupid Boy.
Mwenye anakunywa ndo mbaya.
Manze, I'm loving the transformation. Mimi nataka tu kuona akitoka alafu he gets his life in order. Tuone vile itakuwa. Juu alisema, amesema hadi wife alimtoka bro.
Tupige mahit after mahit.
Keroro.
So man.
Unajua pombe, that's what it will lead you to.
Anyway, so hashtag is ChitChat. We are on all social media platforms. You're on Facebook, we are on Instagram, and we are on X as Y254 Channel. And of course, Pale X, you can get to stream us live. Now, that said, let's take a very short break, come back, talk some more. We still have a lot of stories ahead.